بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1442, katika silsila durus Qasasul Anbiya tulizungumzia katika kikao kilichopita Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowajulisha malaika kuhusu kumuumba Adam alayhi salatu wassalam na kujalia kizazi chake katika hii ardhi, kizazi baada ya kingine. Tukaeleza yale yanayofungamana na yale yaliyojiri baina ya malaika kupokea habari hizo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na namna walivyojibu na kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo biidhnillah Ta'ala tutazungumzia kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam na zile daraja alizopitia Adam katika kuumbwa kwake mpaka akawa ni mtu kamili. Masdar ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam inma huwa at-turab. Adam alayhi salam, baba yetu sote, kuumbwa kwake mwanzo kabisa kulianza na mchanga. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kumuumba Adam akaamrisha malaika an yajma'u turaban min anha'il ardh, kawaamrisha malaika wakusanye mchanga kutoka katika sehemu mbalimbali za ardhi. Wa min alwani turbati aladida, katika rangi mbalimbali za mchanga. Fajama'u, wakakusanya ule mchanga, ikawa ndiyo asas na msingi wa kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza hilo asema, wa min ayatihi an khalaqakum min turab, na katika ishara zake ni kuwa kakuumbeni nyinyi kwa udongo, mchanga, udongo. Thumma idha antum basharun tantashirun, kisha mmekuwa watu ndio tawanyika kote kote katika hii ardhi. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza, inna Allaha khalaqa Adam min qabdatin qabadaha min jami'i al-ardh. Qabda ni kuchukua kiwango au kiasi cha kujaza mkono wako mchanga. Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam kwa mchanga uliokusanywa katika kila sehemu ya ardhi, hii ardhi yote. Fajaa banu Adam ala qadri al-ardhi, watoto wa Adam wakatokea kulingana na ile ardhi. Jaa minhum al-abyad wal-ahmar, wakawepo katika wao weupe na wengine wekundu, wal-aswadu kadhalika wengine weusi, wa baina dhalika. Na hii baina dhalika waeleza wanaovioni kuwa ni kuchanganyika kwa hizi rangi zilizotajwa hapa. Bimaana asli ya rangi za wanadamu ni hizi Weupe, wekundu, weusi. Kisha kuna wengine kati na kati. Pengine kwa mfano baba yake ni mweupe, mama yake ni mweusi, atatoka rangi fulani. Au baba yake ni mwekundu, mama yake ni mweupe, atatoka rangi fulani. Baina dhalika. Lakini asli ya rangi za wanadamu ni hizi, kulingana na rangi ya udongo uliochukuliwa katika hii ardhi. Wal khabithu wat-tayyib, na kuna wabovu, waovu, na kuna wazuri. Sababu katika mchanga kadhalika, katika udongo kadhalika. Wasahlu walhazanu, na kuna watu laini, sahali, wapole, na kuna wengine wagumu, wasusuavu, namna ule udongo ulivyo katika hii ardhi. Wa baina dhalika, na kuna wale ususuavu wao waghilibu laini wao, wengine ulaini wao waghilibu ususuavu wao, ama uovu wao waghilibu wema wao, na wengine wema wao waghilibu uovu wao. Baina dhalika. Haya ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulipokusanywa ule mchanga au udongo, ukhidha hadha turab, kuchukuliwa mchanga kisha ukachanganywa na maji, fa asbaha tinan laziban ay mutamasikan, ule udongo ukawekwa maji ukawa ni udongo unaonata. Aki udongo ukiutia maji wanata, yaltasiqu ba'dahu bi ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala kueleza hayo, hii daraja ya pili yaeleza, sema inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tuliwaumba wao, yani asli yao, kwa udongo unaonata. Kwa ikabakishwa ni udongo tu, bado hajatengenezwa Adam alayhi salatu wassalam, ni udongo umechanganywa na maji wanata. Thumma baqiya Adam mudda tawila min az-zaman الصورة الطينية. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia huu udongo aliochanganya na maji akamuumba Adam alayhi salatu wassalam kwa ile sura yake, akabakia muda katika sura kama ile. Wataja wanaovioni, ingawa hili jambo halina dalili, kuwa takriban miaka 40 akakaa katika hali kama hii, hatta jaffa wa yabis, mpaka ule udongo ukakauka kabisa, ikawa ukiupiga watu nini sauti. Nafikiri mshaona kwa mfano, ili nikueleze, mtungi wa udongo ule unaotiwa maji hapa msikitini huko nyuma pale, ukienda ukiupiga usikie ile sauti inayotoka. Ndivyo alivyobakia ule udongo umekauka kabisa. Kwa hivyo ukakauka. Walahu sautun yushbihu al-fakhar, na sauti ule unaofanana na udongo wa ufinyanzi ule uliokauka, kama hivi nilivyoeleza. Na hapa ndio Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja katika sura Ar-Rahman, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Hii ni daraja au ni stage katika zile stage ambazo Allah ameziweka za kumuumba Adam. Khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar, amemuumba mtu kwa udongo wa ufinyanzi, na udongo ukakauka kabisa. Wa khalaqa al-janna min marijin min nar, na akawaumba majini kwa ndimi za moto. Wa majini wameumbwa na moto, kama vile mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Marhala inayofuata kama tulivyotaja, katika hali kama hii alibaki Adam muda mrefu, ikawa sio kitu kinachotajwa. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, Hiki kipindi akitaja Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hakika ulimpitia mtu au kilimpitia mtu kipindi katika zama ambacho hakuwa kitu kinachotajwa, bado hajakuwa, hajapulizwa roho. Na kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam hakikufuata namna hii katika kuumbwa kama baba yao Adam alayhi salam. Baada ya Adam alayhi salam kizazi chake ikawa ni kwa kuzaana, yani bimaana baba na mama wazaa, kisha wazaliwe wengine, wazaliwe wengine, tanasul wa tazawuj. Lakini katika pia kuumbwa kwao huku kuna daraja nyingine ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea. Kwa mwanzo ni tone la manii an-nutfa, kisha al-alaqa tone la damu, kisha al-mudgha pande la nyama, kisha mpaka afikia kupulizwa roho, mpaka kuzaliwa akiwa ni mtu kamili. Ya ayuha an-nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab, bimaana asli yenu tumewaumba na nini? Na udongo. Thumma min nutfatin, kisha nyinyi ambao ni kizazi cha Adam tukawaumba kutokamana na tone la manii. Thumma min alaqatin, thumma min mudghatin. Hizi daraja akazieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza bidiqa namna mwanadamu kabla ya kuzaliwa anavyopitia mpaka kuzaliwa kwake. Jambo la ajabu sana. Haya aeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya wanadamu kujua chochote katika mambo ya matibabu, kujua kuwa daraja ni hii, kisha ni hii, kisha ni hii, kisha ni hili. Hakuna scan, hakuna lolote. Mtume sallama akaeleza bidiqa mpaka kwa masiku, mpaka siku gani ambayo atapulizwa roho au kwa muda gani ambao apulizwa roho, mpaka kuzaliwa kwake. Baada ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akampuliza roho. Kitu cha kwanza ambacho kilitokea alipopulizwa roho, akachemua, akapiga chafya, kisha akasema alhamdulillah. Jambo la kwanza kabisa. Adam aliposimama kuwa ni mtu, ashakuwa na roho, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha aende katika kundi la malaika, akawasalimie, awasikilize watamuitikia vipi. Kisha akamwambia hii ndiyo salamu yako na ya kizazi chako. Akaenda kwa wale malaika akamwambia assalamu alaikum, akamwambia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikawa ndiyo salamu ya Adam na kizazi chake. Kuna mengi ambayo wataja wanaovyuoni hapa, lakini kwa kifupi tutakwenda katika jambo la sujudul malaika li Adam alayhi salam. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpulizia roho Adam alayhi salatu wassalam, amara almalaika bisujudi lahu, akawaamrisha malaika kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. وكان ذلك السجود سجود تحية وتكريم لا سجود عبادة. Na sujudi inayokusudiwa hapa ni ya kumsalimia na kumkirimu na kukubali kuwa ana fadhila, wala sio sujudu ya ibada. لأن الله سبحانه وتعالى لا يأمر أحدا بالتوجه بالعبادة إلى من سواه. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala hamuelekezi mtu kumwabudu asiyekuwa yeye. Kwa hili ilikuwa ni sujud ya tahiyya, na hili lilikuwepo katika umma waliopita. Kama kwa mfano ukisoma katika sura Yusuf, wadakhala abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujada, yani sujud at-tahiyya. Za kusema kama kule kumuinamia na kumsalimia.
Hili jambo likafutwa katika sheria iliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna tena salamu hizi. Na wako umam ambao mpaka leo wafanya mambo kama haya, kama tuseme wa China kule wafanya vitu kama hivi, wa Japani au sehemu za kule wengine wafanya, na India pia. Hili jambo katika sheria yetu likakatazwa, imekatazwa kabisa. Kwa hivyo wakaamrishwa malaika kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam. Na Adam alayhi salatu wassalam fadla alizompa Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, ambazo kwa fadla hizo akastahiki kukirimiwa. Ni Allah aliyempa fadla hizo. Ya kwanza, khalaqahu Allah biyadihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam kwa mikono yake. Na hili ndilo alilomwambia Iblis alipokataa kumsujudia, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Hapa iko katika hali ya kutaja fadhila ya Adam kuwa amemuumba kwa mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kiumbe chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba kwa mikono yake isipokuwa Adam alayhi salam. Na hii ni fadhila kubwa aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, nafakha fihi min ruhihi, Allah ndiye aliyempulizia roho Adam alayhi salatu wassalam. Hii pia ni katika fadhila. Thalithan, amara almalaikata bisujudi lahu, katika fadhila ambazo Allah amempa Adam, kisha akawaamrisha malaika wamsujudie Adam alayhi salatu wassalam. Rabi'an, allamahu asmaa kulli al-ashya, alimfundisha majina ya kila kitu. Na huu ndio ubora zaidi aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya malaika. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Kwa Adam alifundishwa majina ya kila kitu, kisha vile vile vitu Allah akaonyesha malaika, akamwambia niambieni vile vitu majina yake. Malaika hawakuona haya kusema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna ilmu sisi isipokuwa ile ilmu uliyotufunza, haya hatuyajui. Wakakubali kuwa hawajui. Kuna watu leo waweza kuambiwa kitu hana ajualo, lakini atajifanya yuwajua. Hata akipelekea yeye kuharibu atajibu tu, bora ajifanya ajua tu. Malaika hawakuwa na haya kusema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hivi unavyotuambia tukutajie hatujui nini majina yake nini, hatujui. Qala ya Adamu anbi'hum biasma'ihim, akamwambia Adam waambie majina yake. Adam akawatajia kile chaitwa kadha na kile ni kadha na kile ni kadha. Falamma anba'ahum biasma'ihim qala lam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wama kuntum taktumun. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamfadhilisha Adam juu ya malaika kwa ilmu aliyompa Adam alayhi salatu wassalam. Na siku zote ilmu anayompa Allah subhanahu wa ta'ala mja wake ndio inamfadhilisha yeye juu ya wenzake. Na ikiwa ni ilmu ya kisheria, akiifuata ile ilmu na kuitabikisha katika maisha yake, huyu huwa katika wabora wa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, kama tulivyotaja. Na hizi sifa au mazaya tulizozitaja hapa, Musa alayhi salatu wassalam kama ilivyokuja katika hadith alimwambia Adam alayhi salatu wassalam kama fi sahih, ya Adamu anta abul bashar. Musa alipokutana Adam, na hii ni katika barzakh, akamwambia Adam, Mtume akamwambia Adam, ewe Adam, wewe ndiyo baba wa wanadamu wote, watu wote.
Alladhi khalaqaka Allahu biyadihi. Muona, akiri kuwa Allah amekuumba wewe kwa mikono yake. Wanafakha fika min ruhihi, akapuliza katika roho yake kwako wewe, akakupulizia roho. Wa asjada laka malaikatahu, na akawaamrisha malaika wake wakusujudie wewe. Wa'allamaka asmaa kulli shay, na akakufundisha majina ya kila kitu. Baada ya kumpa sifa zake na haki yake hii, Musa alikuwa na lake ataka kumwambia, akamuuliza ma hamalaka ala an akhrajtana wa nafsaka min aljanna, vipi wewe unkwenda kututoa sisi kule peponi na kujitoa nafsi yako wewe? Ili kwendaje wewe uliingizwa peponi ukawa wewe ndio ututoe sisi peponi na kujitoa nafsi yako. Adam akamwambia ya Musa, na yeye pia akakiri kuwa wewe umezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe istafaka Allah subhanahu, Allah amekuchagua subhanahu wa ta'ala kuzungumza na wewe pasi na yeyote mwingine, wewe kadha. Akampa sifa zake, kisha akamwambia atalumuni ala shay'in katabahu Allah qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana, wanilaumu mimi kwa jambo ambalo Allah ameliandika kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Na hapa Adam hakutoa hoja hii kuwa atumia qadar kuwa ni hujja, la. Hii ni baada ya kuwa ashatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio akataja. Na ni kweli Allah alipoambia malaika alisema inni ja'ilun fil ardi, hakusema fil janna, alisema fil ardi khalifa. Kwa ilikuwa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashafanya nini, ashalipanga kuwa Adam atakuja katika hii ardhi. لما أمر الله سبحانه وتعالى الملائكة بالسجود لآدم سجدوا جميعا امتثالا لأمر الله. Allah subhanahu wa ta'ala alipoamrisha malaika kumsujudia Adam, malaika wote walisujudu kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa Iblis faqad imtana'a min as-sujud wastakbara wa kana min al-kafirin. Isipokuwa Iblis. Iblis alikataa kumsujudia Adam, akafanya kibri, akawa katika wale waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wadaa annahu afdalu min Adam wa ashrafu fakayfa yasjudu al-fadilu lilmafdhul, akadai kwa yeye ana ubora kuliko Adam. Vipi mimi ni mbora kuliko Adam nimsujudie Adam? Yani sujudie mimi, siwezi kumsujudia Adam. Kibri na hasad aliyokuwa nayo Iblis dhidi ya baba yetu Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya sana juu ya fitna za Iblis kwa watoto wa Adam na chuki aliyokuwa nayo. Ya bani Adam, katuambia enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna, asije akawafitini ninyi shetani kama alivyowatoa baba yenu na mama yenu kutoka peponi. Na wengi katika watu wameingia katika mtego wa shetani wakasahau kuwa ni adui. Wallahu almusta'an. وقال الشيطان إبليس قولته المشهورة الخبيثة أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Mimi ni mbora kuliko yeye, umeniumba mimi na moto na yeye umemuumba kwa udongo. Kwa akili ndogo aliyokuwa nayo Iblis, yeye adhania kuwa moto ni mbora kuliko udongo. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ana maneno mazuri sana akieleza ubora wa udongo juu ya moto. Wachana na kuzungumzia Adam na Iblis, azungumzia ubora wa udongo juu ya moto. Billah alaikum, ukitaja faida za udongo sasa hivi, naomba utaje faida za moto. Faida ngapi utataja wewe za udongo?
Na hasara ngapi ambayo sababishwa na moto, pamoja na kuwa pengine labda kuna faida, lakini faida yake haiwezi kufika kwa akili tu peke yake, haiwezi kufika ile faida ambayo katika hii ardhi watu waipata kutoka katika udongo au mchanga. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia riziki ya wanadamu kutoka katika huu udongo, hulima katoa mimea, na namna moto unavochoma na kuharibu, kuwa udongo na ubora. Allah subhanahu wa ta'ala يقول fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakamsujudia Adam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa iblis astakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Iblis alifanya kibri akawa katika makafiri. La ajabu wako leo wanaodai kuwa Iblis hakukufuru. Iblis hakukufuru kwa ushahidi gani bwana? Kuna mmoja Masri sana alikuwa, kuna kipindi alikuwa maarufu kweli kweli akizungumzia qasasul anbiya, na watu wapenda visa kweli, wastarehe wakielezewa visa, kinamna wanavyoelezewa vile visa, ikawa wengine wataka kuleta vitu vya ajabu pale ili watu wazidi kusikiliza washangae, hawazungumzii kile ambacho kimethubutu. Asema Iblis ma kafarish, kwa lahja misriya, Iblis ma kafarish, Iblis hakukufuru. Kwa dalili gani? Sema ala rabbi anzirni ila yawmi yub'athun, fahaza dalil. Ewe ati kwa kusema rabbi peke yake, rabbi amekiri kuwa Allah ndiye Mola wake mlezi, kwa hivyo haja kufuru. Hii ni i'tiqadi ya nani? Naam, la, si murjia, ni murjia, lakini nataka kipote. Murjia wako wengi. Ghulatul Jahmiya wasema kuwa Iblis ni mu'min kamilul iman, Iblis yadkhulul janna. Hii ni i'tiqadi ya ghulatul Jahmiya. Hao maulama wamewakufurisha kabisa. Waweza kushtuka, ndio bid'a za wapelekea watu huko. Mkiona watu wakali dhidi ya bid'a, so bid'a waanza pole pole mpaka wasema Jibril ni mu'minun kamilul iman, imani yake kukamili kabisa. Kwa ushahidi gani? Qala rabbi, sema rabbi bana. Na Firaun pia wasema Firaun ni mu'min kamilul iman, au ghulatul Jahmiya. Kwa dalili gani? Sema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, kwa hiyo walikuwa na yaqini katika nafsi zao juu ya yale alikuja nao Musa. Bas khalas mu'min, i'tiraf, akiri kuwa Allah bas amemuumba, shakuwa mu'min, imani yake imekamilika. Sallallahu alaihi. Allah subhanahu wa ta'ala sema illa iblis astakbara wa kana minal kafirin. Kuna zaidi hii katika suratul Baqara, aba wastakbara wa kana minal kafirin, kafiri. Sasa na kuna wengine pia mawakili wa Iblis wasema Iblisi alikuwa si malaika, sasa kwa nini awe anaamrishwa? Na wale walioamrishwa ni malaika, si yeye. Ndio. Na wengine wakafikia kusema kuwa alikuwa malaika. Wako watu aina mbalimbali, alikuwa malaika. Taibu, utakwenda wapi na aya illa iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi, kuwa alikuwa ni katika majini. Hapa kuponyoka akasema jini ni aina ya malaika, waitwa jini. Yani ilimradi tu uwemo tu. Mnaitwa wapi kwa jini nini? Kwa hivyo hao majini malaika sio? Allahu musta'an. Je, Iblis alikuwa ni katika malaika? Hili swali zuri sana. Ukiangalia dhahir ya nusus za Qur'an waweza kudhania kuwa malaika au Iblis alikuwa ni katika malaika, kwa sababu fasajadu illa Iblis, sema basi alikuwa katika malaika pale.
Kwa rai kama hii baadhi yao wakaifuata, ingawa ni rai mbovu sana, wakashikamana rai mbovu kabisa. Wasema hoja yao fasajadu illa iblis. Lakini alulama almuhaqiqun wakaeleza wazi kuwa Iblis lam yakun yawman min alayam min almalaika, hata siku moja hajawahi kuwa malaika, atabakia kuwa ni jini. Kwa dalili, law kana iblis min almalaika lama asa amra rabbih, lau kama Iblis angelikuwa ni katika malaika asingeliweza kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الملائكة لا يعصون أمر الله، kwa sababu malaika hawawezi kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wameumbwa wao ni watiifu wakati wote, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala hata kidogo. Allah amewaumba katika hali ya kuwa amri yake akitoa hawawezi kuasi. Hivi ndivyo alivyoumba malaika. Kwa hili mmoja tu latosheleza kusema kuwa Iblisi sio nani, sio katika malaika. Kadhalika almalaikatu khuliqu min nur, malaika wameumbwa na nuru, wa Iblis min nar. Na Iblis yeye mwenyewe akakiri kuwa ameumbwa na nini? Na moto. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na malaika sisi tunajua wameumbwa na nini? Na nuru, kama ilivyothubutu katika sahih Muslim hadithi Aisha radhiallahu anha, khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa na nuru. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, na majini wameumbwa kwa ndimi za moto. Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, na Adam ameumbwa kwa kile mlichoelezewa katika Qur'an. Kadhalika almalaika laysa fihim dhakarun wala untha, katika malaika hakuna waume na wake kama vile ilivyo kwa wanadamu kwa mfano na kwa majini. Lakini ukimwangalia Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala asema afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu, kama vile Adam wanadamu ni kizazi chake na Iblis majini ni kizazi chake. Je, mtamchukulia yeye na kizazi chake? Na kizazi kitapatwa vipi kama hakuna mke? Yeye ana mke. Sasa usianze kuuliza na mke wa Iblisi aitwa nani, kuja kuleta vituko sasa. Tujuaje? Alafu kuna faida gani ukupata? Utapata faida gani kuuliza swali kama hili? Siku hizi kuna watu wana maswali ya kipuzi puzi, alafu yale ya kikweli yale hawayajui, yale mambo ambayo yawahusu hawayajui. Hasa katika ukizungumzia qasasul anbiya utasikia maswali ya ajabu. Kuna mmoja alikuwa kila mara huwa yaje kuuliza maswali, mtu mzima haja kuuliza swali lake, ukimsikia ni maswali hayana faida yoyote, ajue asijue hakuna faida. Kwa hivyo katika majini wapo waume na wake. Kadhalika aya sarih imekuja, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi. Hii aya iko wazi kabisa. Al-Hasan al-Basri akasema lam yakun iblis min al-malaika tarf ain, hata kwa upepesi wa macho hajawahi kuwa malaika, inma huwa min al-jinn, ni katika majini. Na Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika al-Bidaya wa Nihaya aeleza sababu ya Iblis kwa nini alikuwa mbinguni na malaika. Na hili ni jambo ambalo alinukuu kwa baadhi ya wanaovyuoni, wallahu a'lam kuwa ndiyo sababu au la. يقول ابن كثير رحمه الله كما في البداية والنهاية كان إبليس من الجن، هو إبليس alikuwa ni katika majini.
Falamma afsadu fil ardi ba'atha Allahu ilayhim jundan min almalaika faqataluhum waajlawhum ila jazair albihar. Wakafanya ufisadi mkubwa sana katika ardhi na uovu wakaeneza katika ardhi. Allah akateremsha jeshi la malaika, wakaja wakawaua wengi katika majini na wengine wakawafukuza katika visiwa vya baharini huko mbali kabisa. Wakana Iblis mimman usira, na Iblis alikuwa katika wale matekwa waliotekwa. Fa akhadhathu almalaikatu ila as-samaa fakana hunak, malaika wakamchukua juu mbinguni akawa yuko kule. Falamma umirat almalaikatu bisujud imtana'a Iblis minhum fataradahu Allah min rahmatihi. Walipoamrishwa malaika kumsujudia Adam, na yeye pia amri hii ilimpata, akakataa. Allah akamfukuza kutoka katika rehma zake, kamlaani. Wala wale wanaodai kwa Iblis alikuwa ni katika malaika hawana dalili yoyote isipokuwa hii istithna wanaoitaja wao, lakini hakuna dalili. Wala Iblis mwenyewe hakubali hiyo, kwa sababu kuna wengine wasema kama si malaika, mbona basi walipoamrishwa malaika wamsujudie Adam, yeye alikuwa pale katika wao, na ikawekwa istithna illa Iblis. Angalia kitu kimoja, lau kama hayo madai ni ya kweli, basi ndiyo ingelikuwa utetezi wa Iblis alipoulizwa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Iblis angesema ya Allah, mimi sikujua, ilikuwa nafikiria waambia nani? Malaika wamsujudie, kumbe mimi pia nafaa nimsujudie, halas wacha nimsujudie. Fahamu vizuri, Iblis hakuwa malaika, na lau kama angelikuwa malaika angemsujudia Adam. So mbona sasa ile amri ya sujud na yeye pia ameingia ndani, na Allah sema wa idh qulna lil malaika, yeye yuwajua kama pia yeye amekusudiwa katika ile amri na wala si katika malaika, kwa ushahidi wa kuwa alipoambiwa kwa nini umejizuia kutokamana au umekataa kumsujudia Adam alayhi salam, ingelikuwa ile amri haimgusi yeye, angelikuwa na hoja ya kusema, angesema kuwa lakini ya Rabbi, wewe umewaamrisha nani? Malaika, huku niamrisha mimi. Lakini Iblisi mwenyewe yuwajua kuwa ile amri pia yeye amgusa, akazungumza na kusema wazi kuwa kilichomzuia ni kibri alichokuwa nacho. Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi nimsujudie huyu bwana, umemuumba na mchanga na udongo, mimi nimeumba na moto, siwezi kumsujudia. Kwa alikuwa yuwajua kuwa ile amri pia yeye yamgusa. Tuelewana sio? Kwa Iblis hakuwa hata siku moja katika nini? Katika malaika. Baada ya tukio hili na kuwa wazi kabisa Iblis ametangaza uadui dhidi ya Adam alayhi salatu wassalam. Kuna jambo ambalo limetokea hapa katikati. Jambo lenyewe ni kuumbwa kwa Hawa ambaye ndiyo mama wa wanadamu wote. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba Adam, askanahu aljanna, Allah akamuingiza Adam peponi. Na pia hapa sitaki kuzungumza kwa tafsiri ndefu, je, hiyo pepo wapi? Wengine wasema ni Adan. Adan hapa Yemen. Nenda kaiangalie ile Adan uone kama imfanana na pepo hata kidogo. Nenda kaangalie lile jangwa pale. Asi kama nkusema hivyo mngesema niletwa Afrika, angalau kuna miti miti na nini. Yani iwe janna, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, amrudishe tena, iwe ni janna huku duniani. La, hii ni janna ile ambayo watu wataingia, na hii ndio kauli sahihi. Ni ile pepo ambayo watu leo wafanya amal Katika watu wa kheri na kupigania kwa Allah subhanahu wa ta'ala biidhni alkarim awaingize katika pepo, ndio hiyo hiyo aliingizwa Adam. Na hayo yana ushahidi mwingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Adam akaingizwa peponi. Fakana yamshi fiha wahidan faridan laysa ma'ahu zawjun wala anis, akawa yuwatembea peke yake katika pepo, mtu mmoja tu peke yake, aenda huku akienda kule, hana mke, hana mtu yoyote anayezungumza naye, yuko peke yake Adam alayhi salam. Wataja wanaovyuoni anna Adam nama naumatan thumma istayqadha fa idha 'inda ra'sihi imra'a khalaqaha Allah subhanahu wa ta'ala lahu litaskuna ilayha nafsuhu tusamma Hawa. Adam akachukuliwa na usingizi, akilala akiamka amkuta mwanamke ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe ni sababu ya yeye kupata utulivu. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ataja annaha khuliqat min ahadi adla'i Adam, na hili pia liko katika hadithi ya Mtume sallam, khuliqat min dhilla al-a'waj. Ibn Abbas ataja kuwa Hawa ameumbwa kutoka katika ubavu wa Adam alayhi salam alipolala bila ya kusikia maumivu yoyote. Na hili pia Mtume sallam ametaja kuwa mwanamke khuliqat min dhila, ameumbwa kutoka na nini? Na ubavu, na ubavu mfupa wake umepeta. Ni hadith maarufu. Ukitaka kuunyoosha utauvunja, na kuuvunja ni kumtaliki. Na ukienda naye na siasa zinazofahamika baina ya mke na mume, basi utastarehe naye akiwa bado amepinda, hawezi kunyooka. Kunyooka 100% ila hilo. Kuna clip moja ya Masri katika habari hivi, wazungumza habari ni kipindi cha television nafikiri, wazungumza kuhusu uhusiano baina mke na mume. Kapiga simu asema yeye ameridhika 100% na mke wake, hata muomba Allah hataki hurul ain. Sio fahamu, naisikia mimi kabisa kizungumza hivi, lakini nilivyojua ni Misri nikaelewa. Si wote, si hukumu ya wote, lakini kama matezo waweza kusema, na pengine hata huyo mke hana, hujafahamu. Wallahi alazim hakuna hata mke hapo nyumbani. Anasema wallahi alazim ma abgha al-hur al-ain, hakuna kitu kama hicho, mrongo mkubwa. Wacha kule, hata hapa pia utapapia papia kama fisi wewe. Ukiambiwa huyu basi tukua mkeo yuko radhi kabisa, na huyu pia, na huyu pia ataongeza. Eti yeye asema hata peponi pia hamtaki, yani vile alivyo, hakuna aliyenyooka hivi, hakuna. Kila mtu ana, kila mmoja na mambo yake. Lakini ukichukia khuluqi hii, kuna nyingine waipenda, fanya subra, fanya subra. Alhasil, mwanamke ameumbwa kutoka katika ubavu wa mwanamume Adam alayhi salam. Ibn Abbas akatoa dalili, khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Toa dalili. Kwa Allah amewaumba wana au amemuumba Hawa kutoka katika nani? Katika ubavu wa Adam alayhi salatu wassalam. Wallahu ta'ala a'lam. Namna gani alimuumba Hawa, Allahu a'lam, lakini alimuumbia Adam alayhi salam Hawa awe ndio atakuwa ni mke wake, kisha akawaingiza katika pepo. Uskun anta wa zawjuka aljanna. Baada ya hapo yale yaliyojiri akiwa Adam alayhi salam yuko ndani ya pepo na namna alivyotoka peponi, insha Allah taala hayo tutakuja kuyazungumza katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.